Masanyiwa, unaonaje hali inayoendelea hapa kijijini?
Namshinje. Kwa kweli hii hali ya kijijini, kwa kweli hii hali inatisha. Hususan ukiangalia swala lililotokea juzi la mtoto kupotea ghafla. Unajua sasa hivi ndo nimetoka kumtafuta porini humu, sijamuona kwa kweli.
Mimi na wasiwasi sana na wale waganga waliokuja hapa kijijini. Maana toka waje hapa kijijini, kila siku mambo yamekuwa ni mengi, watoto kupotea, watu hawalali, na wasiwasi sana na wale waganga.
Ni kweli, lakini tufanye uchunguzi kwa kina zaidi. Na tukibainisha kwamba ni mganga fulani ndo anayefanya tukio kama hili, kwa kweli Shinje, huyo mganga anafaa tumuue, ili iwe fundisho kwa waganga hao wengine watakaobaki hapa kijijini kwetu.
Itakuwa vizuri sana tukishamjua muhusika wa hili jambo.
Fikiria nilichokuambia.
Sawa.
Naomba mimi nikuache, baadaye tutaonana.
Sawa.
Haya.
Masanyiwa! We Masanyiwa!
Naam.
Habari yako?
Salama za kwako?
Nzuri. Nilikuwa naomba usindikize nyumbani. Si unajua kijiji chetu siku hizi kimekuwa kina hatari.
Sawa, twende. Na mimi ndo nilikuwa naelekea nyumbani huko.
Sawa.
Nani kakupa mamlaka ya kutembea na mwanamke wa kijiji hiki?
Kiongozi, naomba unisamehe. Huyu dada nimekutana naye hapo, kaniomba nimsindikize nyumbani.
Haujui mwanamke yuko ndani ya moyo wangu?
Nani yuko ndani ya moyo wako?
Hivi mganga, nikuulize, utaendelea hadi lini kututesa? Kijiji chetu kilikuwa kizuri, lakini baada ya wewe kufika tu kijiji chetu kimeharibika.
Halafu walikuwepo kama wewe, kwa sasa hawapo. Wewe sio Mungu, utapita tu.
Au unahisi kwamba tunakuogopa? Hatukuogopi, bali tunakuheshimu tu.
Kijana, nani kakupa ruhusa ya kunioji maswali kama hayo? Alafu nenda kafikirie mara mbili mbili, kitakukuta kitu. Na wewe nenda ukijua uko ndani ya moyo wangu.
Toa shuka yako hapa.
Hatukuogopi.
Unamwonaje huyo binti?
Nunu mwana.
Sema hapo dawa ndo imeingia vizuri.
Ni kweli?
Sema sijui atajisikiaje, ila hayo tusiyawaze sana.
Tuondoke.
Zamilu zohlukanisa bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka
Nyabusu, Nyabusu, umekuwaje?
Kwambie dada Nyanzala, mganga Shindika pamoja na mtumishi wake dada amenibaka.
Pole, ngoja nikupeleke nyumbani.
Haya dada, twende.
Pole.
Yaani na Nyanzala naumia dada yangu.
Yaani mbwa hawa wanalomba utafikiri viwanda vya sumu.
Yaani dada.
abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili sonwabile siyathandana ubazamile
Jamani Masalu, mpaka sasa hivi muda nao unazidi kwenda.
uzohlukanisa.
Mirembe, nina ujumbe wako kutoka kwa mganga Shindika. Amesema anakupenda sana.
Huyo sijui huyo mganga wako ni Mungu wako.
Ndo mkuu wangu.
Sikiza nikwambie. Sitaki mazoea na nyie, umesikia eh? Alafu anayekutuma huyo kamwambie hivi, sitaki mazoea na nyie. Sitaki harufu zenu za kunuka mbuzi hapa, sawa? Halafu hem, kwanza jiangalie ulivyo.
Usijali, atakutengenezea maisha mazuri.
Kwa maisha gani? Ya kwenu ameshinda, yangu mtayaweza? Za kuvaa nguo nyekundu na nyeusi ndio mtatengezea maisha au mtaka mkanitoe kafara? Mtoeni harufu yenu ya kunuka mbuzi hapa.
Ugotorwa duhu halishindika gete.
Muhangwa,
Ndiyo mkuu.
nimeoteshwa leo na mizimu yangu. Kunaonekana kuna ugeni mkubwa katika kijiji hiki.
Kuna ugeni
Ndio. Na hao wageni wanaonekana wako kasi sana. Ni watu wa Mungu. Sasa kabla hajatuwahi sisi inabidi tuwawahi. Sijui kama unanielewa.
nakuelewa mkuu, na inabidi hii kazi tuifanye kwa haraka ili kuwadhibiti, wasije wakakiteka hiki kijiji, watatuharibia himaya yetu.
Na kuaminia kijana wangu. Naomba hii kazi uianze sasa hivi.
Sitakuangusha mkuu.
Fanya hivyo.